Kuna wateja wa aina nne ambao utakutana nao katika biashara yoyote ambayo unaifanya. Aina ya kwanza ni wateja ambao wana mitazamo ya bei rahisi. Hawa tunawaita cheap customers, na sio kwamba hawana hela. Tatizo ni mtazamo wao. Wao wanataka kila kitu ambacho anakitaka apate kwa bei pungufu. Kwa hiyo utakapomwambia kwamba training nafanya kwa shilingi milioni 1, atakwambia siwezi nikapata kwa 800,000, siwezi nikapata kwa 600,000, nauza shati shilingi 10,000, siwezi nikapata kwa 6,000, kwa 8,000. Sio kwamba hawana hela, wanayo, lakini always wanataka something cheaper than ile bei ambayo umetaja, and they compromise even on quality. Kwa hiyo hajali as long as amepata kitu ambacho kinaendana na ile hela anayotaka kutoa yeye kama yeye. Aina ya pili wanaita difficult customers. Hao ni wateja wasumbufu, na wao wana hela, lakini by the time unapata ile hela yao umeshatoka jasho. Yaani wanakuuliza maswali kama yote: kwa nini shati imetengenezwa hivi? Material yake inatoka wapi? Aliyeitengeneza anaitwa nani? Alizaliwa lini? Kwa lini alizaliwa? Maswali yote, hata yale ambayo hahusiki. Kwa hiyo hao ni aina ya pili ya wateja ambao utakutana nao. Tarehe 14 tuna PDP 360. It's a training ambayo we are fusing, tunaunganisha digital skills pamoja na personal development. And then tarehe 25 mwezi huu tunafanya business masterclass Ngome Hall, Sinza, Afrika Sana. And then tarehe 29 mwezi wa 11, the long awaited event, Tanzania Business Forum 2025. Sasa aina ya tatu na ya nne nitakupostia hiyo video ya aina ya tatu ya wateja na aina ya nne. Nimekuambia mbili tu, cheap customers na difficult customers. And as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Angalia kwamba unafuatilia kwa ajili ya aina ya tatu na aina ya nne ya wateja ambao unakutana nao on a daily basis. Yes, good people. So aina ya kwanza na ya pili ya wateja ambao unakutana nao tumeshaiongelea. Aina ya tatu ni wateja ambao wako educated, wako informed. Mimi nawaita sophisticated. Ni wateja ambao wanajua wanachokitaka. Kabla hajaja kwako, anajua anachokitaka, specification, anajua mahitaji yake, anajua akichukua hicho kitu anaenda kukitumiaje. Huyu anajua vizuri. Kwa hiyo ni mteja wa aina ya tatu. Lakini mteja wa nne ni mteja ambaye mimi namuita fata upepo. Huyu ni mteja ambaye kuna kitu amekiona sehemu na anataka kama kilivyo. Kiatu ambacho amekiona msanii amekivaa, anapiga picha, analeta, anakuja dukani na kuambia nataka kama hiki hiki. Rangi ikikosekana ya kiatu kile, design ikikosekana, hanunui. Anataka kile kile. Na unakuta wateja wa aina tatu na wateja wa aina nne, wao wakishapata wanachokitaka, that's okay. So naomba urudie kwenye video ya wateja wa aina ya kwanza na ya pili kama hujaiangalia. Otherwise, tarehe 14 tuna PDP Masterclass, tarehe 25 tuna Business Masterclass, tarehe 29 Novemba tuna Tanzania Business Forum 2025 JNICC Dar es Salaam. I wish you all the best, and as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato.
Visibility is a major requirement for any business owner or company. My name is Rodrick Nabe. I'm the chairperson of the organizing committee of the Tanzania Business Forum. And this is a call for sponsors and exhibitors for the Tanzania Business Forum 2025. In order for you to connect with B2C, B2B, and B2G platforms or audiences, the Tanzania Business Forum 2025 is the right place for you. So as a sponsor and exhibitor, you will have numerous and various benefits.
As you exhibit your products or services during the forum at JNICC Dar es Salaam on the 29th of November. So you can connect with us via our numbers and make sure that you don't miss out on this opportunity, as you are going to meet the right audience, the right opportunities, and you can also bring your team to learn a lot from the forum. See you on 29th November at the Tanzania Business Forum 2025.